Leo kwenye hii video na share na wewe mawazo matano ya watu waliofanikiwa, mawazo au fikra ambazo ukizitumia au kuapply kwenye maisha yako yatakusaidia sana na kupata mafanikio ambayo unahitaji. Coming up. Welcome back to the channel. Mimi ni Zahiri Gomero, na in case kama ni mgeni hapa basi subscribe na bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. So, najua unataka na unatamani sana mafanikio. Basi anza kwa kubadilisha fikra zako kwanza. Ukibadilisha fikra zako utabadilisha matendo yako. Matendo yako yakibadilika, matokeo yatabadilika pia na maisha yako. Inaonekana kuwa ni rahisi sana kueleweka, ila bado kuna watu wengi hawajui jinsi ya kufanya hivi na kufikia mafanikio. And that's why leo na share na wewe fikra au mawazo ambayo watu waliofanikiwa wanayatumia na wanapata mafanikio ambayo unaona nayo, ambazo fikra hizo ukizitumia pia kwako, ukiziapply kwenye maisha yako pia yatakuletea mafanikio ambayo unayahitaji. So let's jump into it. Fikra ya kwanza, aim for growth, nia ya kukua. Kama unataka maisha mazuri yenye mafanikio, lazima kwanza uweke nia ya kukua katika maisha yako. Ondoa kabisa fikra mgando ambazo zinakufanya usibadilike, ambazo zinakufanya uamini kuwa hauwezi kubadilisha hali uliyokuwepo nayo muda huu katika maisha yako. Chagua kuapply fikra au mawazo ya kukua ambayo utaamini kwenye mabadiliko yanawezekana. Watu wengi waliofanikiwa kama Richard Branson, Steve Jobs, Ariko Dangote, Mo Dewji, Michael Jordan, Reginald Mengi RIP na wengine kibao wanaweza kubadilisha maisha yao, and they did.
Waliamini kuwa
Mara ya kwanza niliposikia story ya maisha Reginald Mengi RIP, ametoka kwenye familia maskini kabisa ambayo mwenyewe anasema ametoka katika umaskini wa kutupwa, but aliamini kuwa anaweza kubadilisha maisha yake with a growth mindset, and he did, and he left a legacy. So kwako pia inawezekana kama ukiweka fikra za kukua zaidi katika kichwa chako na ukaamini kuwa kila kitu kinawezekana, ukafanya kazi kwa bidii zako zote, lazima utafikia mafanikio na kufanikisha mengi katika maisha. Fikra ya pili, focus on the long term vision. Focus kwenye maono au malengo ya muda mrefu. Mafanikio hayaji kwa siku moja. Kama Lionel Messi alivyosema, it took me 17 years and 144 days to become an overnight success. Ilinichukua miaka 17 na siku 144 kupata mafanikio ambayo tunamuona nayo leo hii. Kama unataka kupata mafanikio katika maisha, ni lazima uweke malengo au mipango ya muda mrefu, sio mipango ya muda mfupi, sio siku, sio wiki au mwezi. Mafanikio yanatengenezwa kwa miaka na miaka, na hii ni moja kati ya kitu ambacho au moja katika changamoto ambayo kubwa wengi wanashindwa kuikabiliana nayo. Mafanikio yanachukua muda mrefu, wengi wanataka mafanikio yaje kwa haraka na rahisi, and that's why wengi wanashindwa kufikia mafanikio. Mafanikio ambayo yanakuja kwa urahisi na haraka hayawezi kudumu, lakini mafanikio ambayo yanakuja kwa kazi ngumu, bidii na kujituma, na ambayo yamechukua jitihada za muda mrefu, lazima yatadumu. Linapokuja suala la kutengeneza mafanikio, wewe fikiria kwamba ni mafanikio ambayo hayawezi kuja kwa muda mfupi. Wewe fikiria it can take years and years. Ni career gani au biashara gani ambayo unataka kutengeneza ndani ya miaka 10? Comment in the comment section below. Then hold to your vision and work hard for it. So kama usijue kafikiria mafanikio yanakuja kwa muda mfupi. Mafanikio yote ambayo unayaona, biashara zote ambazo unaziona zimefanikiwa, career zote ambazo unaona mtu amefanya amefanikiwa, au si bwana, it take years and years. Pitia biographies za watu ambao wamefanikiwa and you will see. Fikra ya tatu ni be willing to fail and learn, kuwa tayari kushindwa na kujifunza. Watu wengi hawaishi kwenye ndoto zao kwa sababu wanauoga. Kwa nini unafikiri watu wanashindwa kufanikisha wanayotaka katika maisha? Well, jibu ni rahisi, wanaogopa kufeli. Nishawahi ona watu ambao wanaanzisha biashara na ikafeli, then wanashindwa kujaribu tena. Je, wewe ni moja katika watu ambao hawachukui hatua kwenye malengo yao na mipango yao kwa sababu wanaogopa kufeli? You see, kufeli ni kitu cha kawaida katika maisha, ni lazima ukubali hilo. Kikubwa ni kujifunza kupitia unapoangukia au kupitia unapofeli. You have to learn through your failures. Unafikiri Michael Jordan hajawahi kufeli kabla? Hivi ndivyo alishawahi kusema kuhusiana na hilo. I have missed more than 9,000 shots in my career. I have lost almost 300 games 26 times. I have been trusted to take the game winning shot and missed. I have failed over and over and over again in my life, and that is why I succeed. Hii ni success mindset, you must adapt it.
Unaweza kukutana na changamoto nyingi, lakini usikubali zikushinde, na huo ndio mwanzo wa mafanikio yako. In other words, lazima ukubali kushindwa na kujifunza kupitia kufeli kwako. You must turn your failures into feedback that will help you to grow. Moja katika utofauti mkubwa kati ya watu waliofanikiwa na wale ambao hawajafanikiwa ni uwezo wa kuturn failures into success. Acha kuogopa kufeli and adapt this mindset na kuwa na uwezo wa kupursue unaohitaji katika maisha. Kama J.K. Rowling alivyosema, it is impossible to live without failing at something unless you live so cautiously that you might as well not lived at all, in which case you have failed by default. So be willing to fail and learn through failures. Fikra ya nne, inject optimism in everything you do. Weka matumaini na mawazo chanya kwenye kila kitu ambacho unachokifanya. Moja kati ya success mindset you need to develop ni optimism. Means kuwa na matumaini, kujiamini na kuwa na mawazo chanya muda wote. Jack Ma, muasisi wa kampuni ya Alibaba, ni mmoja katika watu ambao ni matajiri nchini China. Alishawahi kusema kuwa successful people are extremely optimistic. Yani watu waliofanikiwa wanajiamini sana na wana matumaini na wenye mawazo chanya muda wote, na ndio maana wanaamini the future is going to be better than it is now, na ndio maana wanaendelea kutengeneza na kuzalisha bidhaa bora na huduma kwenye makampuni yao. Lazima uangalie kila kitu unachokifanya kwenye upande wa mawazo chanya na sio hasi. Pia nini kitatokea kwenye biashara au maisha yako kama muda wote una wasiwasi na marketing crash, job lost, economy down and failures etc. So you have to be positive. Sio kila kitu kinaweza kuwa sawa, ila kwenye kila kitu kuna jambo zuri. So focus on those. Rafiki, hauwezi kuishi maisha chanya kama muda wote unalalamika na kuwa na mtazamo hasi kwenye maisha yako. Mtu ambaye ni negative atajikuta anakuwa na wakati mgumu kupata mafanikio kwa sababu muda wote ana focus kwenye kufeli, kwenye impossibles na sio kwenye kufanikiwa au possibles. Mtu anaweza kusema kuwa nataka kuanzisha biashara ila sijui kama itafanikiwa au niache tu. That's a very negative mentality. Iondoe kabisa hiyo kwenye kichwa chako. Unapofikiria negatives, utaanza kuwa na uoga na eventually you will stop yourself from taking action. So inject optimism in everything you do. Fikra ya tano ni have fun and passion in what you do. Kuwa na mapenzi na kile ambacho unachokifanya. Another big reason why some people are able to create extraordinary results is because wanapenda wanachokifanya. Wanapenda kazi zao na ndo maana zinawadrive kufanya kazi kwa bidii na kuzalisha kazi bora na kupata mafanikio. I like this quote kutoka kwa Steve Jobs, inasema, your work is going to fill a large part of your life and the only way to be truly satisfied is to do what you believe is a great work. And the only way to do the great work is to love what you do. Ukipenda unachokifanya then hakuna atakayekupush kukifanya, ila mapenzi uliokuwa nayo juu ya kazi yako ndio atakusukuma wewe kufanya hiyo kazi na utaweka muda wako wote kuliko mtu mwingine. Na hino itakuwa utofauti kati yako wewe na watu wengine. So apply hii success mindset na jifunze kupenda unachokifanya and have fun doing it. Siku zote kumbuka, hakuna mtu, hakuna vitabu, hakuna seminars, hakuna motivation gurus au mentor ambaye anaweza kukubadilisha maisha yako kama hautotaka kubadilika. Kama ukikubali kubadilika na ukaanza kuadapt the right success mindset, you can be unstoppable. Jua hili, una kila kitu kukufanya ufikie mafanikio. Una rasilimali zote kukufanya uweze kufanikisha malengo yako na ukaishi maisha ya ndoto zako. Hauhitaji muda zaidi, wote tuna masaa 24 kwa siku. Hauhitaji pesa nyingi kuwa na mafanikio. Wengi waliofanikiwa walianza chini from the scratch. So kitu unachokihitaji kufanikiwa ni the right success mindset. You need to develop that thinking pattern that will make you success. Apply hizi success mindset I shared with you leo, zitakusaidia sana kufikia mafanikio yako ambayo unayataka. In case una tip zaidi au una right success mindset people to develop, then comment in the comment section below.